Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza nataka nimpongeze, mimi ni mzee, Rais wa Tanzania ambaye ni binti yangu Samia Suluhu Hassan. Sisi Wazanaki tuna kauli moja tunasema vosi maji ganyanza. Maana yake sisi sote au nyinyi wote ni maji ya mto. Nataka mwelewe hivyo na mtambo hivyo katika serikali hii. Sasa CCM katika ilani yake imeweza kuelekeza katika mradi wa maji 2025 vijiji vyote viwe vimetimiza 85%. Nataka Watanzania wajue na dunia ielewe hivi kama viongozi wa serikali watakuwa hivi katika serikali yao. Na mijini iwe ni 95%. Kwa hiyo nikupongeze sana kijana wangu Juma Aweso, unafanya kazi nzuri. Mimi nakufahamu na mimi niseme Mama Samia hajakosea kukuteua. Kama mama kukuteua, Mungu alimtumia wewe kuweza kuteua kijana mdogo mdogo sana, wewe unafanya kazi nzuri sana wewe. Kwa hiyo nataka niwaambie na kuanzishwa kwa RUWASA, kuundwa kwa RUWASA kumewezeshwa kukwamua mradi wa maji uliokuwa umekwama ambao ilikuwa ni 177, yani mradi kichechefu. Sasa katika mradi wa 177, sasa huo uliobaki 177 imebaki mradi 50 na umebaki 51 ambao sasa mradi huo wa maji uko tayari. Naomba tumshangilie kwa makofi binti yangu Mama Samia Suluhu. Sasa mimi nikupongeze sana. Tunaye rais ambaye watu ambao walikuwa wanafikiria kwamba Mama Samia ni rais wa mchezo. Nataka niwaambie Watanzania, huyu ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo nataka nikupongeze sana Mama Samia Suluhu, na mimi nilikuwa nataka nikuombe, namuombea kijana wangu Juma Aweso, ungemwacha hapo hapo, mimi nadhani hapo anafaa zaidi vizuri sana hivi. Sasa nimeona nizungumze hivi na nimpongeze sana katibu mkuu wa Wizara ya Maji kijana wangu Sanga. Safari moja alinifuata pale Butiama akasema, mzee, mimi kazi na ibada. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, mimi sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza. Niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na sisi Wazanaki, mila na desturi yetu, mgeni anapokuja nyumbani ni lazima mwenyeji utoke ukamsalimie. Sasa naomba nikitoka hapa nikampe baraka zangu Rais wa Tanzania, Rais wa wanyonge, Mama Samia Suluhu Hassan. Na naomba vijana wangu wa itifaki mngeniruhusu mzee wenu, mngefanya hivyo tu, mngejua. Asante sana.
Oscar, ngoja kidogo Oscar. Waziri anakusalimia. Pigeni makofi mengi sana sana sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Anakuletea ilani ya CCM, endelee kuisoma.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana kijana.
Shukrani.
Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, njoo njoo huku Oscar. Kimbia huku tafadhali. Jamani, hizi karama hizi zinampeleka mtu mbali mpaka Europe, kama sio Ulaya. Unaitwa hapa tafadhali. Ndio. Sawa kabisa. Huyu jamaa anakaguliwa. Ehe, anapewa pale bahasha. Jamani, pigeni makofi mengi kabisa kabisa. Zitamsaidia kuendelea kuitangaza Tanzania. Asante sana. Jamani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.